Lengo hasa la kuzungumza hapa ni kuhusiana na hati miliki, kwa sababu kuna wengi ambao hawafahamu kuhusiana na hati miliki. Karibu sana wakili msomi, hati miliki ni nini?
Asante sana. Tukiongelea hati miliki, namaanisha sheria ya hati miliki na hati shirikishi. Hii ni sheria ambayo ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa minajili ya kulinda sanaa ya Tanzania, kulinda sanaa ya wasanii mbalimbali, ikiwa sanaa ya muziki, sanaa ya vinyago, sanaa mbalimbali ambazo za uchoraji, za uandishi wa vitabu. Na lengo hasa la Bunge la Jamhuri ya Muungano kwenye kutunga hii sheria, hasa walikuwa na malengo makuu kadhaa, ambayo kwanza ni kulinda maslahi ya wasanii, kuhakikisha kwamba wasanii wanafaidika na kile kitu ambacho wanakipata, kwamba kiuchumi, na kutambulika pia kwamba hii kazi imefanywa na mtu fulani. Sasa wakati bunge linatunga hii sheria kwa mara ya kwanza, walikaa wakiwa na malengo hasa, wakiwa na malengo makuu kwamba kuhakikisha kwamba msanii hanyonywi kwa namna yoyote ile, kwamba msanii anafaidika. Na ndio maana kitu kikubwa ambacho wasanii wanataka wajue, hii ni sheria yao. Wakasema hii ni kama katiba yao. Tukiongelea katiba au tukiongelea katika upande wa dini, msahafu na Bible na vitu kama hivyo, lakini hati miliki ni sheria kabisa maalumu kwa kulinda wasanii, na ndio maana katika sheria kuna lengo, kuna objective kuu ambazo bunge lizingatia katika sheria, tofauti na zile haki ambazo zimetolewa katika sheria, lakini kuna objective ambayo ni lengo kuu. Lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba msanii analindwa, maslahi yake ya kiuchumi yanalindwa, pia msanii anatambulika. Hii sheria imeanzisha haki kuu mbili ambazo naweza kusema kwa kiutaalamu, naweza kusema kwamba ni haki ya kiuchumi na haki ya kutambulika, kwamba kazi ya msanii inapochezwa sehemu fulani, aidha ni kitabu, aidha ni kinyago, basi msanii anatakiwa atambue kwamba hii kazi imefanywa na msanii fulani. Sio mathalani mfano radio station ama sehemu yoyote wamecheza nyimbo labda ya Diamond Platnumz, lakini wakasema imechezwa na msanii mwingine, hiyo inakuwa ni makosa, wamekuwa wameivunja ile haki ya utambuzi. Kwa hiyo pia kuna haki pia ya kiuchumi. Hii haki ya kiuchumi ni haki ambayo malengo yake makuu ni kulinda maslahi ya msanii, kwamba msanii anapofanya kazi yake basi inabidi afaidike kiuchumi, kwamba alipwe stahiki inayoendana na kazi aliyoifanya. Umuhimu wa hii sheria ni kwamba hata inapotokea kwamba kuna mgogoro wowote ule wa kisanaa ama kimkataba, tunapoitafsiri hii sheria tunatafsiri katika malengo ya kulinda maslahi ya msanii na kulinda dhidi ya unyonyaji wowote ule wa kazi ya msanii. Kwa hiyo hata wadau, mfano kama mahakama au wadau wote ambao wanaitumia hii sheria, wanapokuwa wanaitafsiri kwa kifungu chochote kile, lazima wajiulize, je, tunalinda maslahi ya msanii? Tunapotafsiri hii sheria, tunapotatua mgogoro, tunalinda katika maslahi ya kulinda kazi ya msanii? Hii ni jambo kubwa sana ambalo wadau mbalimbali wanatakiwa nao wanaotumia hii sheria wanatakiwa wajiulize. Na pale ambapo jibu lao litakuwa kwamba tunapotafsiri sheria hatulindi kazi ya msanii, hatulindi maslahi ya msanii, basi maana yake tunakuwa tumeenda kinyume na lengo kuu la Bunge ya Jamhuri ya Muungano wakati wanaitunga hii sheria, kwa sababu wakati wanatunga hii sheria bunge limekaa pale Dodoma, lengo lao kuu lilikuwa ni kuhakikisha wanalinda maslahi ya msanii. Maslahi kama nilivyotaja, maslahi makuu mawili ambayo yameanzishwa katika sheria hii, maslahi ya kiuchumi na maslahi ya utambuzi, kwamba msanii inabidi atambulike kwa kazi yake. So hata kama kuna mikataba ambayo msanii anakuwa ameingia ni ya kiunyonyaji, labda tunapotafsiri tukaona kabisa hapa kuna element ambazo hazilindi maslahi ya kiuchumi ya msanii, Basi tutakapokuwa tumeenda katika mahakama kwenda kuuvunja ule mkataba, basi mahakama itaivunja katika mazingira ambayo hayatampa maumivu msanii, kwamba tunavunja mkataba alipe na gharama za kuvunja mkataba. Hapana. Kwa tunapoona tu kwamba huu mkataba una maslahi, una element, una dalili za kunyonya msanii, basi ni jukumu la wadau kutafsiri huu mkataba ili kuweza kuhakikisha msanii anafaidika na kazi yake, sababu wasanii wamekuwa wanatumia muda mwingi, ujuzi mwingi. Kwa hiyo ni lazima sasa wafaidike na kile kipato, na hii sio kwamba imetoka tu katika ni zao kuu la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inatambua kwamba kila mtu ana haki ya kulipwa ujira unaostahili kulingana na kazi anayoipata. Kwa hiyo sasa ndio maana hata Bunge pia likaamua kutunga hii sheria ya hati miliki na hati shirikishi kutoka kabisa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuhakikisha tasnia nzima ya sanaa inakuwa katika mazingira ya fair, kwamba kila mtu anafaidika, awe msanii au hata mdau yoyote yule ambaye anajihusisha na sanaa, awe manager, awe promoter, awe ziwe ni media house, ziwe ni distributors wa kazi za muziki, wote basi wanahakikisha wote wanapata maslahi ambayo ni sawa, sio upande mmoja unamnyonya mtu mwingine, upande mwingine unafaidika na kazi ya mtu. Sasa na ndio maana sasa hii sheria, mimi hii sheria waga napenda kuita kwamba ni sheria ambayo ni sheria katika sheria ambazo nimeshazipitia na kuziona, sheria ya hati miliki naona ni sheria moja ambayo imekamilika katika maslahi yote ya msanii, tofauti tu na vile vipengele vidogo vidogo, hasa katika adhabu zile ambazo za mtu atakuwa sasa amevunja au amefanya jinai yoyote, tukiwa adhabu ndogo, lakini pia vitu vidogo vidogo. Lakini sheria kama sheria yenyewe imekamilika katika kuyalinda maslahi ya msanii katika nyanja kuu mbili ambazo ndio nyanja za msingi sana, nyanja za utambuzi kwamba kazi imefanywa na msanii fulani, lakini pia na nyanja pia ya kiuchumi kama tulivyokuwa tumeongelea hapo mwanzoni kwamba lengo kuu ni kulinda haki ya kiuchumi. Tunavyoelewa kila mtu anatakiwa afaidike na kazi yake. Sasa sheria hii imetambua vitu vyote hivyo, imetambua haki ya utambuzi na haki ya kiuchumi, ambapo ni mpaka kila msanii afaidike na pato lake na kazi yake ile ambayo anakuwa ameifanya.
Toleo letu la kwanza la Okoa Sanaa tumefanya mazungumzo na wachonga vinyago ambao wanapatikana pale maeneo ya Mwenge. Wameelezea changamoto zao nyingi, lakini moja ya changamoto ambazo wamezizungumza, wanunuzi wa sanaa yao, kwa mfano vile vinyago au sanaa ile ya uchongaji, wanapofika airport kwa wale wateja wao ambao wanakuwa wametoka nje, wanasema wanakuwa wanazuiliwa kusafiri na ile sanaa. Kwa maana hiyo sasa inawapunguzia wingi wa wateja na kwa namna nyingine inapunguza kipato kwa upande wao. Hawa ni wachongaji. Unadhani wanaweza wakafanya nini ili kuweza kusaidia watu kuondoka na sanaa zao na kuondokana na hii changamoto ambayo wanaipitia kwa sasa?
Okay. Kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba ile ni biashara kama biashara nyingine. Biashara unavyouza vinyago ni biashara kama biashara nyingine. Ni sanaa lakini pia ni biashara. Ina maana wanauza pale wanapata kipato. Sasa kama ni biashara lazima ikae katika mfumo maalum ambao unatambulika na mamlaka husika za kiserikali. Sasa swala la kusema wanazuiliwa, wateja wao wanazuiliwa wanaponunua vile vinyago, kusafiri navyo nje wanazuiliwa. Kwanza kunaweza kuwa kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi vikae sawa, kwamba sanaa ya vinyago inahusisha na baadhi ya malighafi, tuseme kama miti ambayo inapatikana katika misitu yetu ya Tanzania, na kuna miti ambayo inahifadhiwa kama urithi wa taifa, urithi wa dunia, ambayo mamlaka husika kama mamlaka ya wakala wa misitu ama mamlaka ya wanyama pia wanahusika katika vitu kama hivyo kuvisimamia.
Sasa kwa vile vinyago ambao vinahusisha miti ambayo imehifadhiwa kama urithi wa taifa, lazima viwe vina vibali maalumu kutoka kwenye mamlaka husika. Sasa mathalan unaweza kukuta labda kinyago kimetengenezewa mti fulani ambao huo mti kwa mujibu wa sheria za misitu lazima upate kibali kutoka kwenye mamlaka husika. Sasa unapochongea kinyago kwa kutumia miti kama ile, ni lazima upate kibali kutoka kwenye mamlaka husika cha kukuruhusu wewe msanii kutumia hiyo miti. Lakini pia wao kama wafanyabiashara lazima pia watambulike pia, kwa sababu ni sanaa, wajisajili kwenye mamlaka husika kama BASATA. Wakijisajili BASATA wakapata zile fomu wakatambulika serikali kabisa kama wasanii ambao wanafanya biashara na watambua kabisa biashara zao pia zinahusisha pia wageni kutoka nje wanakuja wanunua, wanaweza wakatengeneza tofauti na kuwa na vibali kutoka kwenye mamlaka husika, wanaweza wakawa pia na forms ambazo mtu yoyote anayenunua pale kwanza atakiwa apewe risiti kutoka kwa msanii husika kwamba hii bidhaa imenunuliwa kwake, na huyo msanii anafahamika na mamlaka za BASATA, pia anafahamika na hizi mamlaka zingine ambazo zinahusika na misitu, zinahusika na wanyama, wanamtambua na akapewa vibali. So pale unapomuuzia mnunuzi kutoka nje, labda mzungu kutoka nje, akifika pale airport akaulizwa kwamba bana, hii kinyago chako umekinunua wapi? Yule mzungu alinunua kile kinyago au mgeni yote yule kutoka nchi yote yule ambao amenunua kile kinyago anakuwa na nyaraka kamili kutoka kwa msanii fulani ambaye ametengeneza kinyago ambaye anatambulika na mamlaka husika, lakini pia malighafi ambazo zimetumika pale kutengeneza kile kinyago pia zimeruhusiwa pia na mamlaka husika kama mamlaka za wanyama ama wakala wa misitu wanatambua. Sasa hiyo itasaidia kwa namna moja au nyingine pale kinyago kinaponunuliwa, akifika pale airport, kwanza airport lazima wakuulize, kwa sababu pia kuna vinyago vingine ambavyo vimehifadhiwa katika kumbukumbu zetu za taifa kama makumbusho, vimehifadhiwa vinyago vya zamani. Kwa lazima unapofika pale mamlaka husika za pale airport lazima zikuulize. Hicho ni kitu cha kawaida sana kwamba bana, hii kitu umekitoa wapi? Sasa ukikosa vibali, ukikosa vielezo, nyaraka kutoka kwa mhusika ambaye amekuuzia, lazima watu watakuzuia, kwa sababu kutoka kuna mashaka, italeta mashaka, lazima labda umekipataje? Je, kama ndio vile vile ambavyo vimehifadhiwa katika kumbukumbu zetu za taifa za maonyesho. Sasa utakapokuwa na nyaraka kwamba hii kinyago nimekinunua kwa msanii fulani, na hiyo msanii anapatikana labda Mwenge pale, na umeonyesha risiti, pia umepata kopi za vibali ambavyo vimemruhusu msanii kutumia zile malighafi ambazo zimezuiliwa ili kuzitumia mpaka upate vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Moja kwa moja hiyo itasaidia biashara yako kukua na wageni hawatapata usumbufu wowote. Lakini sasa wewe msanii kwa vinyago umejitengenezea tu kinyago chako umeuza, utambuliki na BASATA, utambuliki na serikali sehemu yote, utambuliki na mamlaka ambazo zinahusika na misitu, ambazo zinahusika na wanyama, unaona itakuwa ni vigumu sana, utaonekana kwamba bidhaa yako tu labda imetengenezwa mtaani huko, haifahamiki na mali ambazo lazima tu ile bidhaa itazuiliwa. Sasa ili kuzuia hicho kitu, watambulike BASATA, wapate vibali kamili kama ni wasanii ambao wanafanya shughuli za uchongaji wa vinyago, lakini pia watambulike pia na TRA pia waweze kutoa zile risiti zile ambazo zinatambulika, yaani biashara yao hiyo biashara halali katika jamii hiyo itasaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuzuia hiyo changamoto.
Malalamiko ni mengi sana kwa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa wasanii ya kutokupata stahiki ya kile kitu ambacho wanatakiwa kukipata kwa kazi zao za sanaa. Sanaa ya aina yoyote ile utakutana na malalamiko hayo. Na sasa nadhani kwa upande wetu huu wa Afrika au kwa Tanzania yetu ndio tunakumbana na haya mambo tofauti kidogo na ilivyokuwa nje. Unadhani tunakosea wapi au ni wapi ambapo tumekosea mpaka tunajikuta tuko katika hali hii kwamba tunakuwa tuna mitafaruku mingi kuhusiana na haki za kisanaa ambazo wasanii wetu wanakumbana nazo? Ni wasanii kutokufahamu au ni vyombo vya sheria kutokufanya kazi yake kama ipasavyo?
Kusema tunakosea sana itakuwa sio sahihi, kwa sababu Serikali kama serikali, kama nchi kama nchi imeshatambua huo msingi, na ndio maana ikaanzishwa sheria ya hati miliki. Sasa changamoto inakuja katika implementation yake. Kwa japokuwa ndio tuna sheria ipo, lakini implementation yake inakuwa ni mdogo sana katika mamlaka ambazo zimepewa mamlaka ya kusimamia hati miliki kama COSOTA na mamlaka zingine. Lakini pia zamani awareness ya wasanii ilikuwa ni ndogo sana, ufahamu wa wasanii kuhusiana na haki zao, kutokana na industry yenyewe ilikuwa bado ni changa, lakini kadri inavyozidi kukua industry yetu imekuwa ni kubwa sana, inakuwa inapato ina mzunguko wa kifedha ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo awareness ya wasanii kwa sasa hivi imekuwa ni kubwa sana, na ndio maana sasa hivi unaona wasanii wengi wanakuwa wanahusisha wataalamu wa kisheria kama wakili wanapokuwa wanaingia katika mikataba mbalimbali ya kulinda kazi zao. Kwa hiyo kusema ni utambuzi mdogo, hapana. Sasa hivi jamii, hasa wasanii pia na jamii yetu pia imekuwa ina uelewa mkubwa sana kuhusiana na haki zake, haki za sanaa, kuhusiana na haki za kiuchumi, unaona. Lakini sema katika biashara yote lazima kutakuwa kuna wale tunaweza kusema wajanja wajanja ambao wao wanategemea kufaidika kwa kazi za kufaidika kwa maslahi ya watu wengine. Lakini mamlaka ziko wazi, zinafanya kazi kama COSOTA. Msanii yote akipeleka malalamiko yake pale, kama kuna kazi yangu fulani bwana imeenda kinyume na matakwa yangu, sijaridhia, COSOTA wamekuwa wanasimamia kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka mtu anakuwa anapata haki yake. Kwa kadri tunavyozidi kwenda na sanaa yetu inavyozidi kukua, ndivyo awareness ya wasanii inazidi kuwa kubwa na ufahamu wa haki zao, na ndivyo wasanii wanavyozidi kuhusisha wataalamu wa kisheria mbalimbali, unaona, kupata ushauri kabla hawajaingia katika mikataba. Na hata pale inapokuwa inatokea migogoro ya kimkataba, hasa ya kazi za sanaa, kumekuwa kuna namna nzuri ya usuluhishi. Changamoto ni ndogo sana hasa katika mamlaka nyingine, na ndio maana pale nikaongelea kwamba ili tuweze kuilinda sanaa yetu vizuri, ni lazima tuijue sheria yetu vizuri na tujue malengo ya bunge yalikuwa ni nini. Hata mahakama inapopelekewa malalamiko ya kuhusiana na hati miliki, lazima mahakama irudi ijiulize malengo ya bunge kutunga hii sheria ilikuwa ni nini. Pale ambapo inapo mahakama ikijiuliza hivyo, msanii atakapeleka malalamiko yake pale, moja kwa moja atapata haki yake, kwa sababu mahakama itakuwa imeshajua lengo la bunge lilikuwa ni kulinda maslahi. Hata kama msanii aliingia kwenye mkataba akasaini aidha pasipo kuelewa ama kwa uelewa wake mdogo ama katika mazingira yote ambayo ilipelekea msanii akasaini, lakini mahakama ndio sehemu pekee ambayo inaweza kumsaidia ile haki yake ikapatikana, hata kama alisaini mkataba. Kwa mahakama pia ina jukumu pia la kuweza kujiuliza katika kifungu namba 2 cha sheria hati miliki, ambayo ndio kimeongelea lengo kamili la sheria yenyewe ni nini. Wasanii pia wanaweza kuwa wanaingia katika mkataba pasipo kuelewa, lakini wanapokuwa wameenda katika mamlaka husika, ni jukumu la mamlaka husika kuwasaidia wasanii na kuitafsiri ile sheria katika upande wao, ili mwisho wa siku mahakama au wadau wengine wachangie katika kuikuza sanaa ya msanii na kuweza kukuza uchumi wa msanii.
Kama ulivyogusia hapo kwamba kuna wasanii ambao wanaingia katika mikataba bila kuelewa. Mimi bado nitakaa pale pale upande kwamba kuna vitu ambavyo kwa asilimia nyingi inawezekana wasanii hawavifahamu. Sasa hivi tuko ambako kuna sheria ambayo inaweza kusaidia kabisa sanaa katika kiwango kizuri kabisa. Hatua ambayo wanatakiwa kuichukua wasanii ni ipi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa jinsi ambavyo sheria inavyosema? Msanii anatakiwa akae sehemu gani ambayo ni salama zaidi kwa sanaa yake, kwa ajili ya kulinda sanaa yake pamoja na haki zake za msingi?
Kwanza nataka niongee kitu kimoja. Unajua hii industry ya sanaa imekuwa kubwa sana kwa nchini kwetu, tofauti na miaka 15 au miaka 20 ilivyokuwa. Kwa sasa hivi sanaa yetu imekuwa sana na imekuwa imechangia kipato kikubwa sana katika nchi hii. Sasa ni jukumu la msanii ye mwenyewe Kwanza kulitambua hilo, na kama sanaa yetu imekuwa kubwa, basi wasifanye kazi peke yao peke yao, lazima wawe na washauri wa kisheria kama tulivyoongea, wawe na watu ambao wanawasaidia katika masuala ya kisheria, kwa sababu sheria ni pana sana. Unaona, unapohusisha wasanii, unapohusisha wataalamu wa kisheria kama mawakili ambao ndio wanajua kabisa technicality za mikataba, wanajua mbinu za mikataba zilivyo. Unaona, sasa ni jukumu la msanii mwenyewe ambapo anafanya hizi kazi awe apate usaidizi wa kitaalamu kuweza kumsaidia kutafsiri mikataba, kuweza kumsaidia kupitia sheria mbalimbali za kimkataba, za mikataba za nchi yetu, ili pale sasa msanii anapoenda kwenda kusaini mkataba, ili awe kabisa na uelewa na usaidizi wa mtaalamu wa kisheria, ili aweze anaposaini mkataba kisha haki zake zimelindwa katika ule mkataba na amefaidika na ule mkataba. Hata kama msanii atakuwa ameshaingia katika mkataba na amesha saini mkataba, unaona, lakini ule mkataba ukawa una viashiria vya unyonyaji, viashiria ambavyo ukiviangalia katika jicho la kisheria unaonyesha kabisa hapa huu mkataba haulindi maslahi ya sanaa au haulindi maslahi ya kiuchumi ya msanaa ya msanii. Basi msanii asiwe na anaogopa kwa sababu ameshaingia katika mkataba. Kwa taratibu za kisheria unaweza ukaamua kwenda mahakamani, unaona, ukaenda mahakamani pale ukaelezea mahakama kwamba umeingia katika mkataba, unaomba mkataba ule uvunjwe kwa sababu haujalinda maslahi yako. Sasa ni jukumu la mahakama pia itapitia ule mkataba, itauangalia kwa mujibu wa sheria na kuutafsiri. Je, huu mkataba unalinda maslahi ya msanii kama sheria yenyewe inavyotaka? Basi katika mazingira kama hayo, mahakama itauvunja ule mkataba pasipo kumpa gharama zingine msanii, labda za kuvunja mkataba akalipa gharama zingine. Hapana, mahakama tu itaangalia kwamba huu mkataba una elements zote zile za unyonyaji. Na mahakama itakapojiridhisha kwamba huu mkataba una elements zote zile za unyonyaji, basi ule mkataba utavunjwa na mahakama pasipo kuwa na gharama zile za kuvunja mkataba na kuweza kumuumiza msanii. Kwa msanii ataweza kuvunja mkataba wake pasipo kulipa gharama zote zile za kuvunja mkataba na akaendelea na shughuli zake zingine.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuvunja mkataba kama utafuata njia zilizo sahihi, ambapo wewe msanii hutakiwi kulipa gharama yoyote ya kuvunja ule mkataba.
Ndio.
Kuna uko utaratibu wake huo.
Uko utaratibu ule. Kama mahakama kabisa itajiridhisha kwamba huu mkataba una viashiria vya unyonyaji, hausaidii sanaa ya Tanzania na unamnyonya msanii kwa njia moja au nyingine, basi mahakama itavunja ule mkataba pasipo kumpa gharama zozote zile msanii.
Lengo kuu la kuzungumza na wewe pia ni kuhusiana na kuokoa sanaa. Tuko katika mkakati wetu ambao unaitwa Okoa Sanaa. Tumelibeba ndani ya Seven Media. Tunaomba kushirikiana na watu kama nyinyi ambao mnaufahamu kuhusiana na sheria. Kwa hiyo kwa upande wa sheria tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kusaidia tunavyoviweza vilivyoko ndani yetu, na ambayo yatakuwa ni makubwa kwa kwetu, basi tutayapeleka katika ngazi kubwa ili tuweze kuona tunayatatua. Je, ndugu wakili, unatuhakikishia unaweza ukatusaidia katika mambo mbalimbali ya kisanaa ambayo yanawakabili hawa wasanii kiujumla?
Kuhusiana na hilo, Seven Media msiwe na wasiwasi kabisa, tuko pamoja kuhakikisha tunailinda sanaa yetu na tunakuza uchumi wa wasanii, kwa sababu ndio lengo kuu la sheria, ndio lengo kuu la msanii mwenyewe. Kwa kama mimi binafsi niko pamoja na Seven Media katika jambo lolote lile litakalohusiana na haki za wasanii, muda wote, wakati wowote mtakaponihitaji, karibuni sana, tutafanya kazi pamoja.